Hii ni Arusha One TV na mimi ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka. Tuangazie taarifa ambazo zinavuma katika uwanja wa vita, tukianzia huko Poland ambapo mamlaka nchini humo zimeanza kuwapa vidonge vyenye iodine watumishi kwenye idara ya zimamoto na uokoaji kwa kile kinachoelezwa endapo utameza vidonge hivyo utazuia mwili kufyonza mionzi inayoweza kutokana na nyuklia. Hatua hiyo inakuja hivi karibuni baada ya Rais Vladimir Putin kutishia kutumia silaha za nyuklia katika mzozo unaoendelea nchini Ukraine endapo nchi za magharibi zitaendeleza juhudi za kumwekea giza katika njia yake. Huku hayo yakijiri, bunge nchini Ujerumani limekataa ombi la kuongeza usambazaji wa silaha kwa Ukraine katika taarifa iliyosema na nanukuu, chama cha CDU na CSU kilishindwa katika bunge la Bundestag kwa pendekezo la kuongeza uungaji mkono wa kijeshi kwa Ukraine. Katika kura ya kujiandikisha, wabunge 179 walipiga kura ya kuunga mkono pendekezo hilo, huku wabunge 476 wakipinga na mmoja akisimama katikati. Na badala yake Ujerumani inatayarisha kifurushi kipya cha msaada wa euro 150 hadi 200 bilioni kuzuia kupanda kwa bei ya gesi. Huku hayo akijiri, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amezidi kuchagiza amani na mazungumzo katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine, huku akionya kwa kusema kuwa ni makosa kufikiria kuwa vita hivi ni kati ya Urusi na Ukraine pekee. Hii ni vita ya dunia, na pia ni makosa kufikiria kuwa hii ni kama filamu yenye adui na shujaa. Kauli ya Papa Francis inakuja baada hivi karibuni kiongozi wa kanisa kuu la Orthodox nchini Urusi kusema kwamba askari wote wa Urusi wanaofia vitani wanakwenda moja kwa moja mbinguni. Huku hayo akijiri, duru kutoka uwanja wa mapambano zinaeleza kuwa vikosi vya jeshi la Urusi vimeondolewa katika mji wa Kupiansk kwa shambulio la majeshi ya Ukraine. Hata na hivyo, baadhi ya duru zinaashiria kuwa vikosi vya Urusi vitarejesha udhibiti wa mji huo muhimu kimkakati siku zijazo. Tuhitimishe yanayoendelea katika uwanja wa mapambano ambapo hiyo kesho Septemba 30 mwaka 2022 majira saa 9 alasiri Kremlin itafanya hafla kusaini makubaliano ya kuingia kwa maeneo mapya ya Ukraine nchini Urusi. Makubaliano hayo yatatiwa saini katika maeneo yote manne ambapo kura za maoni zimefanyika, yaani Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia na Kherson. Mpaka sasa katika mji mkuu wa Urusi Moscow, mabanda video yameandaliwa ili kuonyesha moja kwa moja hafla kusainiwa kwa makubaliano hayo. Mimi ni Awadh Rashidi, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka. Vile vile usisahau kutufuata katika kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii @Arusha1FMTZ katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter.